Alienda Babati. Mchungaji alipomwambia tu hapa alipotoka akaenda Babati. Akaja akanipigia simu, mama, yaani ni maajabu, tangia nimetoka kanisani nimetembea yani kilomita kikubwa, yani sijaamini kama ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Najua kanisa jinsi nilivyomuona Stella alipokuja hapa. Lakini sasa hivi nakwambia mama, ninatembea kama zamani. Maana alikuwa anatembea kidogo, bado kidogo hajaendelea. Lakini nikamwambia na bado, kwa sababu Mungu ana makusudi na wewe na mchungaji bado anakuhitaji uendelee kuja. Usione hiyo hatua uliyoipata uendelee kunyamaza kudumaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nilipoingia hapa nikaona matendo makuu Mungu anayetenda kwangu. Sikuweza kunyamaza. Nina wengi na wengi ndio washuhudia. Nikawa nimekaa hivi na watoto wa dada yangu hapa Arusha. Sasa mtoto wa dada yangu siku moja akanipigia usiku, nikamwambia mdogo, yaani mtoto wangu ananitesa. Nikamwambia amefanyaje? Maana mtoto alizaliwa alikuwa na mwili mkubwa sana. Akaniambia ni mdogo, yaani hata sielewi. Nimehangaika naye mtoto kifua sijui nini sijui nini, mara damu inaisha. Nikamwambia rest, usijali, umenipigia muda mwafaka. Kama mdogo wako amepata uponyaji, nitakupeleka pale mahali alipopata uponyaji Stella. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hata usijali, hebu wewe inuka tu. Kweli alinisikiliza akainuka. Nikamwambia sasa ukija usije peke yako, uje na mdogo wako, maana ana mdogo wake wako wawili. Nikamwambia uje na mdogo wako, usimwache Lucy, maana naye Lucy amesoma kweli, amemaliza form 6 apate kazi nini. Nikamwambia yeye ndio amekataa wokovu, lakini mlete ashuhudie matendo makuu Mungu anayofanya. Bwana Yesu. Kweli mtoto alileta ile Jumapili, Resti akaona ni kama mdogo, mbona sasa mtumishi hajaniombea? Nikamwambia nikwambie kitu, usione madhabahu kama imekukoza watu wengine. Nikamwambia wewe sikia vizuri tu. Maana siku ile alikuwa na kongamano, alafu kulikuwa na wageni wakitoka Simanjiro, akasema nataka kuonana na watu watatu. Nikamtia moyo. Nikamwambia kwa kitendo cha kukanyaga hapa, ukienda nyumbani utaona tofauti. Sana yeye mwenyewe ashuhudie tofauti aliyoona kwa mtoto. Maana mtoto mwenyewe ndio huyu. Huyu mtoto alikuwa anatoka anaingia huku mbele tunamzuia, anatembea huku mbele tunamzuia. Na alipokuja sio hivyo. Nadhani hata kuna baba mmoja alimuona alikuwa sio hivyo. Kwa vile mama mtoto amekuja hapa, hebu na yeye amalizie aseme jinsi mtoto wake alivyoondoka naye hapa na alivyoenda kulala naye hadi kwa
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ninamshukuru Mungu tangu nimekanyaga katika madhabahu hii, yani nilikuja siku moja tu ya Jumapili. Sasa mchungaji akawa amesema anataka tu kuona watu watatu. Nikasema sasa Mungu wangu itakuwaje? Lakini mama wangu mdogo kweli akanitia moyo, nikarudi na mtoto. Alikuwa anakohoa siku hiyo kweli. Lakini nilivyoenda kwa kweli nililala usingizi, maana tulikuwa tulali usingizi. Yaani mtoto anakohoa, kumpeleka mtoto hospitali wakaniambia ana pumu. Lakini nikamwambia Mungu mtoto wangu hana pumu. Wakaanza kuniambia kwamba ni nani ambaye ana pumu nyumbani kwenu? Nikasema ni mama mkwe wangu. Lakini nikaendelea kumwamini Mungu, nikamwambia Mungu mtoto wangu hatakuwa na pumu kwa jina la Yesu. Kwa kweli sasa hivi tunamshukuru Mungu, tunalala usingizi na mtoto amepona, hakohoi tena.
Sifa na utukufu tunampa nani?
Sifa na utukufu tunamrudishia Bwana Yesu.
Pigie Bwana makofi. Shangilie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Paulo William. Nadhani kuna wengi sana ambao wananifahamu. Mimi tangu nimeanza kusali hapa ilikuwa mwaka 2020. Kipindi ambacho nilikuwa nasoma chuo cha ufundi magari, ila baada ya kumaliza niliamua kurudi nyumbani kwanza kujipanga. Lakini tangu niliporudi Arusha maisha yangu hayajawahi kukwama. Ni hakika Mungu yuko hapa. Mungu ameendelea kutenda mambo ya ajabu katika maisha yangu. Nilipomaliza chuo nikaona kuajiriwa ni kazi, nikaona nijiajiri mwenyewe. Naamini kwamba ni Mungu ndiye aliyenipa hiyo kazi. Na sasa mpaka sasa anaendelea kunibariki na anaendelea kuniongoza kwenye njia hiyo. Namshukuru sana Mungu.
Amen. Piga makofi yako. Sifa na heshima ni kwa nani?
Lakini
Ninapenda kumshukuru Mungu katika maombi ambayo tulikuwa tunaomba mwezi wa 5. Yale maombi yalikuwa ni magumu sana kwangu na pia yalikuwa mazito sana kwangu. Wakati niko kwenye maombi nimepitia vita vikali sana na changamoto nyingi sana, lakini nikamwambia Mungu sitaacha kuomba na wala sitanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unajua maombi kuyasema ni virahisi sana. Kusema kwamba tufunge au funge ni virahisi sana, lakini kutimiza wajibu ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mkiwaona watumishi wa Mungu wanajitenga, wanaenda milimani, ujue kwamba kuna jambo. Kwa nini wanaenda kule mlimani? Wanajitenga na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umefunga maombi na umezungukwa na watu, vita inakuwa kali sana. Ndio maana wanajitenga, wanaenda mbali ambapo wanaomba, hawaoni mwanadamu, hawaoni mtu. Wakitoka mle kwenye hema wanaona labda wanyama, wanasikia kelele za ndege. Lakini ni vigumu sana kufunga maombi ukiwa umezungukwa na watu. Ukimaliza kuomba, ukitoka nje unakutana na mtu, ukitoka wapi unakutana na mtu. Saa zingine unafunga unaenda kazini, kule unakutana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Unamwomba Mungu akusaidie au unamwomba Mungu akuvushe, lakini na shetani anatumia watu ili kukukwamisha juu ya yale maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini namshukuru sana Mungu, amekuwa pamoja nami mwezi wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nikiwa kwenye maombi nilipigiwa simu nyumbani, nikaambiwa baba anaumwa, ameenda kupima, amemwambia mshipa wa shingo umehama. Bwana Yesu asifiwe. Kila alipokuwa anaenda hospitalini wanamwambia kwamba mshipa wa shingo umehama, lakini wengine wakaanza kusema aende kwa waganga wa kienyeji. Lakini mimi nikamwambia hata kama ataenda, lakini hatapata uponyaji huko. Lakini akimtumainia aliyemuumba ambaye alimjua kabla hajazaliwa mpaka sasa hivi ana miaka 80, huyo ndiye Mungu ambaye anatakiwa mtumainie mpaka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli kukawa na upinzani sana kati ya watoto wa baba na mimi, lakini nikamwambia Mungu, najua wewe hujawahi kushindwa na jambo, japo wanaopinga ni wengi, lakini wewe najua ukiwa upande wangu mambo yote yatawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli baba amezunguka sana, amezunguka sana. Hii ile wiki ya mwisho ambao ndo 28 hii 29 kwenda 30 ya mwezi wa 5, nikawa namwambia Mungu, sasa nahitimisha haya maombi, ninaomba msaada wako. Na kweli nikapigiwa baba yangu yuko vizuri. Kipindi cha nyuma alikuwa hawezi kabisa kuongea, lakini anaongea, anatembea, anageuza shingo, anafanya kazi. Yesu asifiwe sana. Na pia kwenye kazi zangu kulikuwa na changamoto, tulikuwa hatuelewani sana na bosi wangu. Mpaka ikafika hatua nikasema mimi naondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sina hela yoyote mfukoni, lakini nikamwambia mimi naondoka. Akaniambia, Agnes, utaendaje? Nikasema nitaenda kama Yesu alivyokuwa anaenda kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Akasema mbona na imani ya ajabu sana? Nikasema ndivyo nilivyoumbwa. Nimeumbiwa kuwa na imani ya ajabu na ya tofauti. Kumwamini Mungu wakati ambao ni mgumu kwako. Hello. Unajua mwanadamu anaamini, anasema namwamini Mungu akiwa na kitu. Lakini nikasema wakati Ayubu anamtumikia Mungu akiwa na kitu, shetani akaona kwamba huyu anamtumikia Mungu kwa sababu ana vitu.
Akamwambia Mungu, ukimnyang'anya hivi vitu Ayubu hata kutumikia. Na bado Mungu akamruhusu shetani atafanye vile vitu vya Ayubu, lakini bado Ayubu akabaki kusema yeye atabaki kuwa Mungu, atamtumikia Mungu. Akasema ni kwa sababu ya uzima alionao. Akapita kwenye mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alivyokuwa anaumwa hakumwacha Mungu, alizidi kumtumikia na kumtumainia yeye, akijua yeye ndiye aliyemuumba na yeye ndiye atakayemponya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi najifunza sana. Nimefika hapo nilivyomwambia hivyo, akasema mimi naondoka, na wiki hii mimi naondoka, niko tayari kabisa kuondoka. Akaniambia nauli utatoa wapi? Nikasema nauli itatumwa. Halo? Akasema, nikamwambia kuwa na amani kabisa, wala usiwe na wasiwasi, najua Mungu aliye